Kwa nyuma yako.
Oya, simameni wanapita. Haya, tumpisheni.
Hawa wanasimamia wapi?
Nani? Yuko. Basi mwana.
Kafanya nini? Elewa. Kapita majini. Aka, huyu ndo yule. Nani anaogelea na kipindi chake? Kigari.
The reason of our visit here as the International Swimming Federation and FINA is to help you.
To help you and help the future generation how to swim and how to enjoy the water and how to enjoy the sport. Very important, you need to listen to our champion and the world champion and the Olympian. I will give them the floor, each one to say something to you. Maybe you will learn something from them.
Okay, great.
Yes. We start from, yes.
Asante baba. Tuonyesheni mambo yenu.
Yeah, no, for the
Huyu ni rais wa FINA wa Afrika.
Waheshimiwa kuja hapa wakakupeni hii mikono, sio mchezo nyinyi.
Tunaweza tukapanua wigo zaidi tukafanya masuala ya diving. Nasema mna ujasiri, muogopi na mnaweza. Na tunazungumza na wenzetu watu wa kamisheni ya utalii na Wizara ya Utalii kuhakikisha kwamba watoa huduma wenye mahoteli, wenye ma swimming pool na wenye maboti wahakikishe kwamba wanachukua vijana ambao wana uwezo na taaluma za kuweza kuhudumia katika sekta zao. Kinachotakiwa, jambo la msingi zaidi vijana, ni kuwa na nidhamu, mujipange zaidi. Serikali ya awamu ya 8 itaandaa programu nzuri zaidi ya kuwajengea uwezo zaidi. Tunawazungumza watu wa FINA walete wataalamu zaidi kuja kuwafundisha hapa ili tupate ujuzi zaidi. Nadhani jambo la msingi zaidi tunatakiwa kuwa na uratibu mzuri zaidi, organization yenu wenyewe muwe mnatambulika rasmi, ili iwe ni rahisi tukitaka kutoa mafunzo au support mbalimbali tuweze kuwapata na kuweze kuelekeza.
Asante.
Hii ni ajira, ukiendeleza vizuri inaweza kafungua kwa wale ambao hawana ajira rasmi wakaajiriwa au wakajiajiri wenyewe. Serikali ina mpango wa kujenga swimming pool la mita 50 kwa 25, tukijali watupige makofi. Bwawa hilo litatumika kwa ajili ya mazoezi lakini pia mashindano vile vile. Tutashirikiana na wenzetu wa Tanzania Bara wako hapa na kuna wadau kina Mheshimiwa Baa nimemuona. Pigeni makofi sana. Hawa wanaweza katusaidia sana kutafuta wafadhili au makampuni kushirikiana na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michezo hii ya maji iko mingi jamani, sio haya makachu tu. Kuna kuogelea, kuna kuzamia, kuna jamaa kapiga kilomita 10 yule na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nawatakia kila la heri kwa niaba ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Tutaendelea kufanya kazi na nyinyi tukijipanga vizuri zaidi, na yajayo ni neema tu. Fursa vile vile my colleague na Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale azungumze na machache kwa ajili ya vijana hapa. Karibu.
sport, not only swimming. So you have the talent.
Thank you.
Yeah, and our duty to support you.
Thank you so much.
Brent. Yes. Where is Sam Ramsamy?
Sam, Sam, Sam. Sami.
I see Sam.
Sam. Sam. Is he there? Sam.
Wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Vijana pamoja na Michezo. Tunaye pia kamishna Wa michezo Zanzibar. Tuna na wakurugenzi mbalimbali hapa wapo, lakini kitu kikubwa ambacho nataka niwatambulishe kwenu ni mgeni tuliokuja naye hapa. Mgeni tuliokuja naye hapa Mr. Hussein Musallam, yeye ni rais wa shirikisho la kuogelea duniani. Sijui kama mnaelewa. Kuna marais wa mashirikisho mbalimbali ya michezo duniani, kuna FIFA, sijui kuna nani na nani, lakini yeye ni rais wa shirikisho la kuogelea FINA. Tumpigie makofi mengi sana. La kuogelea la Afrika, makofi mengi sana.
Uganda,
Kuna na rais wa shirikisho la kuogelea wa Uganda, piga makofi mengi. Kuna na East Africa, piga makofi mengi sana. Kuna nani mwingine?
Waogeleaji wawili wa kimataifa.
Olympian,
Hawa huyu
Kuna Olympians wawili waogeleaji wa kimataifa,
wanaoshinda
sio wanaoogelea tu, sio mabingwa dunia.
mabingwa duniani wa kuogelea.
Leo manake wanataka kuona hayo manjonjo yenu.
Huyu alonyosha mkono, huyu alonyosha mkono kaogelea baharini kilomita 10 na ndio bingwa wa dunia.
Halo. Yaani hapa leo tumekuja naye kufika pale tu kuanza kujiangalia angalia. Yaani mmemtia mzuka, mnaelewa? Na nafikiri hapa mkifanya mambo yenu hapa, sijui kama na sisi hamtatuona humo ndani. Piga makofi mengi.
Weka hapa yeye amintroduce.
Kuna na mwanamama, akina mama oye. Mwanamama amepiga huyu Olympic medals mara 3 duniani.
Wanawake oye! Hatujasikia wanawake oye!
Kwa hiyo leo hapa wazee, leo hapa tumekuja na wabobezi wa kuogelea, na moja kati ya vitu vilivyofanya waje kwenye safari hii ni hawa jamaa. Sawa? Yaani hawa jamaa sasa hivi wamekuwa kivutio cha dunia, sio cha Afrika, cha dunia. Huyo mzee kumpata mpaka ubuki miaka 4. Unaelewa? Sio unamwandikia leo barua kesho anakuja. Toka mwaka 1961 hajaja hapa. Sawa? Kwa msifikirie tu vitu vya mchezo mchezo. Hii serikali ya awamu ya 8 inakuja na ubunifu mpya na mambo mapya. Haya, tusiseme maneno mengi kwa sababu hawa jamaa wana show moja matatizo sana haijawahi kutokea. Sawa? Ngoja tu
President wa Tanzania Association of
piga maneno kidogo.
Wasalimie.
Wasalimie alafu mpe president na yeye.